Hai watu wangu, saseni, hope mko poa, mnaendelea salama. Ni Jeff kama kawaida, your safeguarding officer, na leo ningependa tu tuongelelee kuhusu family. I don't know what is happening na mtu anaitwa Paul because honestly inanisumbua sana ya kwamba these are the type of men that we are having role model our children. What is happening in his life right now is quite worrying, and I pray na naomba ya kwamba hakuna other men that are going through this issues ambazo huwezi kuelewa mtu kama anakuja ama anatoka. One minute unafoka, unapiga kelele, unapiga nduru, una abuse mtu, the next minute you are begging, unalia, unasema umefungiwa kila kitu, unaomba msamaha, ambaye inaonekana haieleweki. Unajua kuna kuomba msamaha na kuna kukua real ya kwamba you are really sorry, na kuna kuplay games because unataka ufunguliwe mambo kama banks, magari na nini na nini. Anyway, karibuni katika video ya siku ya leo, tunaongelelea kuhusu Paul na Syombua. Of course leo kumekuwa na video katika Director JT, True KTV with Bella, and definitely tumeweza kuona Paul amekuja akaenda akakutana na shemeji yake ambaye ni sister Syombua, mdogo wake, na of course mdogo wake naye akaunganisha hizo laini, akaita Bella, akaita J, but Bella turned up. J was in other appointments, and of course Paul alipokuja he didn't know anything. Of course it became very heated there with Syombua because she was not happy that TVs zilikuwa hapo na Paul amekuwa hapo, but eventually they did talk. One thing that really gave me a lot of, one thing that really nimefurahia sana kuhusu this wonderful lady called Syombua is that she's not even so much bothered about herself, but zaidi ya watoto wa Nasra na Nasra yeye mwenyewe. Hata kama yeye mwenyewe anajua kuna issues na yeye na anasema hamtaki na nini, but she was fighting the corner of watoto wa Nasra na Nasra yeye mwenyewe, na anamwambia huyu yeye hamtaki, but whatever the case ni lazima alinde hao watoto na awachunge. That is what humanity is all about, sio kufikiria kuhusu me, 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 me. So Syombua, from wherever you are, well done you for being a virtuous woman, a woman of God, and a woman full of integrity. Most women kama wangekuwa katika position ya Syombua wangekasirika sana wakati walisikia Paul ameoa na ako na watoto watano, na wangeleta fujo sana between themselves, wao wenyewe kama wanawake. But Syombua is a different type of a lady. Aliweza kushika hiyo mambo akaelewesha Nasra, wakakutana, na mpaka sasa unasikia anaweza lipia Nasra lawyer. This is what humanity is all about. You can definitely tell that Syombua is a safeguarding mother. Ni mtu ambaye anafikiria kuhusu not only her own child but also hata watoto wa Nasra. This is very good. So anyway, kuna swali tu moja mimi ningependa kuuliza leo. Kama wewe ungekuwa mwanamke, ungemsamehea Paul? Hiyo ndio ile swali tunataka kuuliza. Would you listen to Paul? Ama Paul yeye mwenyewe kweli ako sorry ama ni nini? What nini nasumbua huyu mwanaume? Of course tuna understand amekuja hapo under the idea that gari alisimamishiwa barabarani akanyang'anywa, banki zake zote zimefungwa, anaenda na nduthi. Ni kama wale watu wanaenda na nduthi ama mabasi ama wanaenda mguu, sio watu. This is quite concerning. This is quite concerning. And therefore that is what actually made Syombua know that Paul was just actually not remorseful ama hata sorry for what happened. He was all just about himself and wanting to kuja hapo na masuti wakati watoto wake wanaishi kwa nyumba zingine ambazo hata hawawezi kulipa rent. This is quite concerning. So watu wangu, let me know what you think about hii issue ya Paul. Is he remorseful ama ni yeye mwenyewe tu anajipenda? What do you think of Syombua? Of course Bella na Gloria wako sawa, but mainly tunataka tu kujua kuhusu hii issue ya Syombua na Paul na mtoto wao, but also most importantly Nasra na watoto wake. This is critical, of course, tunaelewa hiyo mambo iko kotini kule kwa Children Services. Of course that is why Syombua hangetaja zaidi ya yote, but tumeona vile hiyo video ilienda ya kwamba Wakati aliulizwa mambo ya Nasra na watoto wake, alikuwa anaruka anasema Nasra alimfanyia mambo mingi sana mabaya huko Kisii na hakuwa ready kusema ni mambo gani hayo alifanyiwa. So all he needed really was to get what he wanted. So yeah, I think ni vizuri tuweze kujua how this is. But either way, I think it's important we pray for the family, but zaidi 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 watoto, especially wa Nasra sana. Apart from that, watu wangu, tafadhali msisahau kusubscribe. Nashukuru sana for this far. We are on the road to 10K and I hope to see you in the next video.